Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakumbuka tarehe 22 ya mwezi Julai, serikali iliahidi kwamba itatoa ufafanuzi juu ya hoja ambazo zilianza kuzungumzwa na baadhi ya wafanyakazi kuhusiana na nyongeza ya mshahara wa kima cha chini iliyotokea katika mishahara ya mwezi Julai mwaka huu 2022. Na baadaye tukawaahidi kwamba leo tungekutana na viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA kwa ajili ya kuwasikiliza. Napenda kuwajulisha kwamba tumekutana leo na viongozi wa vyama vya wafanyakazi yani TUCTA, wamekutana na serikali wakiwa ni viongozi wenyewe wa TUCTA na viongozi kutoka vyama vyao vinavyounda TUCTA yani Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi. Na baada ya mazungumzo ya awali ya leo, viongozi wameomba wapate muda, viongozi hao wa TUCTA wameomba wapate muda wa kwenda kujadiliana na baadaye watakuja kuzungumza na serikali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajulisha kwamba mazungumzo yameanza. Viongozi wa TUCTA watakapokuwa wamekamilisha majadiliano yao watakuja kukutana na serikali ili tusikilize hoja zao na baada ya hapo tutatoa maelezo ya serikali. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.